Kipindi ambacho Khalid alisharudi, tulikuwa katika familia ambayo ni furaha. Yeah. Kuna siku alimletea Sauda juice akanywa, alipomaliza kunywa kile kikombe kilichobaki nilikuta vichenga chenga vile, yale maandishi ambayo mtu siwezi kuyaelewa. Nilikuta nikachukulia labda ni kawaida. Lakini siku ya pili katika kanzu ya K2 wakati anatoa hela, kwa bahati mbaya aliangusha ilizi K2.
K2 mwenyewe.
Yeah, niliona
Umesema kanzu ya Khalid?
kanzu ya K2 wakati anatoa ile hela kumpa Sauda, kwa bahati mbaya ile ilizi ikaanguka, akawa hajaiona. Mimi nikaiona, nikaiokota, nikampa, nikamwambia kidude chako hichi. Kwa hiyo akachukua kama advantage ya kunitishia mimi. Akaniambia endapo ukisubutu kusema kwa yoyote yule,
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Zulfat. Umenishangaza kidogo rafiki yangu. Kukuta hapa, yaani vitu vingi sana. Nimefika hata salamu zangu hamzipokei. Najaribu kutaka kuongea na wewe Zulfat, ndo kwanza uko kitandani kimya rafiki yangu. Imekuwaje?
kwanza tuwie radhi kwa kilichotokea. Sikutaka kukwepa, lakini kutokana sehemu ambayo nilikuwepo sio sehemu yangu sahihi. Kwa namsikiliza mwenyeji wangu, namsikiliza mwenye nyumba. Kwa hiyo nilivyotaka mimi siwezi kuwasiliana na nyinyi, ndio maana nikawa mbali na nyinyi. Kwa mpaka nimepata nafasi ya kuongea na nyinyi, na maana naweza nikajibu chochote mtakachoniuliza.
Okay, sawa. Hii ukaribu una maana gani?
Ukaribu upi huo?
Hali ya ukaribu wako wewe K2 na Sauda una maana gani?
Okay. Ukaribu wa mimi na Sauda, niliamua kukaa karibu na Sauda, kuwa kama ndugu yake, kama dada yake, kama mshauri wake. Ndio maana ukaribu ulikuwa mimi na Sauda. Napoamua kuwa na karibu na Sauda, kwa ina maana itabidi nikae na kitu chochote ambacho Sauda anachokipenda. Ndio kama hivyo amempenda K2, na ndio maana nipo karibu na K2.
Kwa maana
Nipo karibu na K2 kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda na mimi nimempenda yeye, kwa hiyo inabidi nimsupport kile ambacho yeye amekipenda. Kwa ndio maana unanikuta nipo karibu na K2 na msupport.
kwa Sauda kumpenda K2 umeunga mkono.
Kwa upande mwingine sijui nisemaje, lakini ngoja niongee. Kwa mimi namsupport Sauda. Kwa mimi namsupport Sauda.
Kwa nini?
Kwa sababu namsupport kwa sababu nimeamua kumsupport kwa kile atakachokifanya. Lakini hivi vitu ambavyo mlivyoviona leo, K2 kutoa lile dude na kama vile umeona mambo mekundu na meusi, kusema kweli vile vitu nilivyokuja mimi ndo nimeviona leo. Sikuviona lakini ndo leo nimeviona.
Una muda gani kufika hapa? Kwamba kuna ni leo peke yake au kuna siku zote unafika hapa?
Siku zote ndipo nafikaga huku ya niko sijaona hizi hali za vitu kama hivi.
Kila siku.
Lakini leo ndo nimeviona, maana leo hawakuniita, ila mimi mwenyewe nilisema tu leo ngoja niende, maana niko siwezi kuja mpaka nipigiwe simu na K2.
Sauda? Kakae na mama pale basi nipige naye story kidogo. Naona kama umekaa mpweke sana. Kila siku unafika.
Ya kila siku lazima nije
Na kitu ambacho kinakuleta huku ni kitu gani?
kuja kumpa company Sauda, maana muda mwingine K2 anakuaga hayupo, mimi nakujaga napiga naye story. Ndo kama vile mlikuta anasonga ugali, nimemsaidia kusuuza sahani, majukumu kama yale namsaidia.
Majukumu kama yale unamsaidia.
Saidia.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafahamu uhalisia wa Khalid Sauda toka kitambo, toka mwanzo matatizo yanaanza. Khalid anakuja kupona bado kuna matatizo yanajitokeza. Alafu wewe pia unaonekana una support ya matatizo. Hii imekaje kwa upande wako? Ujisikii vibaya?
Najisikia vibaya kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, siku zote nilizokuja nilikuwa sijaviona hivi vitu vya haya matunguli, sijui vitu vyekundu, nilikuwa sijaviona. Na ndio maana nilivyoviona, ndio maana nikanashindwa cha kukujibu, kwa sababu nilikuwa mpaka mimi mwenyewe naona sasa kama nimemsupport kitu ambacho Sauda sio kizuri katika maisha.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Unajua sasa nasema sio kweli. Ina maana wewe Sauda aingia katika mahusiano ya K2, wewe hujawahi kufikiria kwamba imekuwaje?
Kwani
Na wewe mwenyewe unafahamu siku ile nani K2 alivyokuwa anafukuzwa hapa, na wewe mwenyewe ulikuwa unafukuzwa na Sauda. Ina maana hujakaa kufikiria kwamba imekuwa vipi hapa?
Unajua tukisema hivyo, maana sisi wenyewe mimi na wewe tulishirikiana kumwombea msamaha. Tuliongea maneno ya busara, Sauda akatokea kutuelewa na Alidi aliongea kauli ambazo za busara, tukaamini kabisa moja kwa moja kama binadamu inabidi uwe na roho safi ambayo imesafishika. Kwa hiyo tunaweza kusema Sauda labda alimsamehe kweli lili. Kwa hiyo tunaweza kusema mimi niliamini kama mapenzi, maana sikutaka kuweka ndigi yoyote kwamba mwisho wa siku ndio kesi itarudi mwanzo kwamba nilikuwa nashindwa kumsupport ile jambo labda kwa sababu namtafutia wanaume. Kwa hiyo nilishindwa kuingia kwenye hiyo mada, ndio maana nikawa namsupport vitu vyote. Lakini kutokana na hii hali ambayo niliiona, hivi vitu ambavyo sikuvielewa, sasa ndo akili inaanza kunijia upya. Na ndio maana ulivyokuwa unaniita nilikuwa nashindwa hata kuongea kwa sababu nilikuwa akili yangu bado haijachaji. Ndio maana nilivyokuwa ndani nilipata space ya kuwaza wapi na wapi na wapi, ndio maana nikajua wapi tatizo lilianzia.
Yaani kwamba sasa unajua tatizo limeanzia wapi?
Yeah.
Mimi bado naona sio kweli. Na hata hicho kitu cha kusema kwamba mimi na wewe tulikaa tulikuwa tunajaribu kuzungumza pale Sauda atulie na nini, sawa. Na hicho ndio kitu ambacho wengi pia wananilaumu, lakini kitu ambacho kilichopo ni kwamba sisi binadamu hatuwezi tukazungumza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya zaidi, hasa kwa upande wangu mimi. Mimi siwezi nikakaa upande wa mtu mmoja siku zote, lazima nikae pande zote mbili. Ndio maana nilikuwa naona pale ni vyema kutengeneza kuliko kuharibu, japo wengine wanaamini kwamba nimeharibu mimi, lakini si kweli. Ndio maana leo hii nimepambana kuwaita askari kuweza kuhakikisha kwamba K2 lazima akamatwe, kwa maana hata mimi sasa hali halisi ilikuwa imefanyaje, imenishinda. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine sio kweli kwa hayo ambayo nazungumza leo hii. Naomba nisiwe mnafiki jamani, sio kweli. Haina maana kwamba siongea kwa mnafiki, hapana. Yaani naomba niwe tu mwazi kuzungumza, sababu malalamiko mengi yanakuja kwangu mimi pia. Wewe unaona kabisa mtu kabadilika ghafla. Mtu sijajua kama hata ulikaa naye na kumuuliza kama uliaga nyumbani Sauda. Wale kwamba kama amemwaga nini kakake?
Yeah. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nilikuwa namsupport kwa kila kitu, kwa sababu kipindi kile kabla hajaja kuhamia kwa K2, wakati tupo kule kwa kakake, alikuwa kuna baadhi ya vitu alikuwa anapewa na K2, zawadi analetewa anakula. Sasa ndio maana nimekwambia nilivyoona hii hali ambayo sijaielewa, ikabidi sasa nipate nafasi ile ya kuwaza na kuwazua. Ndio maana nikatafuta yale matukio ya zamani, nikaona zile zawadi alizokuwa analetewa. Unajua kadri vile vitu alivyokuwa anakula na vile K2 alivyokuwa anamjali, akananiambia Dazu, mimi yani natokea kwamba nampenda sana K2. Yaani nisipomuona najisikia sina amani. Unajua ni mara yake ya kwanza kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo tunaweza kusema labda ni ile hali ya ugeni katika mapenzi. Ndio maana akanihisi kama nampenda. Na mimi pia nilihisi hivyo hivyo kwamba labda kweli unajua mapenzi bwana ni kitu ambacho hakitabiriki King Po. Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba anaongea na vile vitu anavyovipokea, K2 alivyokuwa anamthamini, anamletea zawadi, anapokea, anakula na yeye alikuwa anashiriki hisia na mimi kwamba mimi kadri siku zinavyoenda nazidi kumpenda K2 jinsi anavyonijali, anavyonithamini. Sijawahi kutokea na mwanaume ambaye ananithamini kama huyu. Kwa mimi nikijumlisha yale maneno yake nikaona huenda ni kweli huyu mwanamke nini amempenda kweli K2. Nikawa nakuja, nikawa muda mwingine napata muda naongea na K2, nikamwambia vipi kakake anajua? Akaniambia kuhusu kakake nitaenda kuongea naye mimi mwenyewe. Umeona? Mambo wanaume inabidi tuachie wanaume wenyewe.
Si kweli.
Kwa nini jamani?
Sauda ni mwanamke mwenzako.
Ya, kwa mimi nilikuwa naongea na Sauda.
Kwa nini Sauda ulikuwa unaongea na K2 pia?
Nilikuwa naongea na K2 kwa sababu hii hali anaokaa bila kaka yake kujua kwamba
Kwa nini usiende kwa Halidi kuzungumza naye pia?
hilo ndo kosa langu kwamba sikwenda kwa
Maana nasema kila ambacho naongea wewe si kweli.
Sio yote ambayo naongea si kweli, mengine naongea ni true.
Hapa nataka tu tupate suluhisho moja. Sawa. Kwanza wewe bora tu ukiri kwa yale ambayo naweza nikasema umeyafanya. Wewe inawezekana pia ni namna ya Sauda kuwepo hapa.
Ya, ni kweli kwa sababu hata kipindi kile wakati anaanza kumpenda penda K2 sikufikisha salamu kwa kaka yake. Au hilo pia sio kosa.
Kufisha vipi?
Yaani kipindi kile hata anatoa zawadi hapo ananiambia anampenda sana K2, anavyomjali, anavyomthamini, kwa amehisi anampenda penda K2. Labda hilo ni kosa langu pia. Kutokumwambia, kutomfikishia Halidi kwamba mdogo wangu kaenda.
Inawezekana.
Okay.
Kwa sababu wewe unafahamu mangapi Halidi amepitia. Kijana bado ni mdogo sana. Kwa hiyo yani sio umbea. Na hata mwenyewe jinsi ulivyo bana, mangapi unazungumza? Unakubali kabisa bana, mimi nikipata kitu siwezi nikakificha ficha. Kwa nini ulijificha? Au na ulipumbazwa akili?
Hapana. Labda tuseme nilichanganyikiwa na mimi kuachwa.
Okay. Ni kweli hapo nakiri nimekosea. Nimekosea kweli kwa sababu sikufikisha taarifa. Naomba pia nisamee, kumradhi. Lakini ukiniangalia kwa upande wa pili nilikuwa naithamini furaha ya Sauda
Unajua inasikitisha sana.
sana, kwa sababu yani inakuwa kama
Wewe unaumia?
lazima niumie kwa sababu nilichokiona leo.
Si kweli.
Ai jamani, King Po, naongea ukweli wangu.
Wewe uumii.
Naumia. Lili kweli naumia.
Anakuja kupika ugali hapa, unakuja kumsaidia.
Ndio maana tunarudi
Ina kwamba Alidi unamuona hata kujaribu hata kumtuliza tu, hata kumsalimia, hata kumpa kauli yoyote. Wewe ndo kwanza kwa upande wa K2 mnampikia ugali.
King Po. King Po. Tuseme ukweli, ule muda wakati Alidi tunazozana zozana hakuniambia mimi mnafiki. Huyu ndo mnafiki mwenyewe huyu. Umuone, usimtetee, unaogopa nini? Sogea. Hivi niambie, kwa ile hali mimi ni mwanamke naweza kweli kumsogelea? Tuseme tu ule ukweli.
Mimi mbona ukuniambia jambo lolote? Ukana kaa kimya, na kwamba ulikuwa unakubali kwamba ni mnafiki.
Sikukwambia chochote kwa sababu mimi namuogopa K2, siwezi kuingilia vitu kama hivi.
Yaani K2 unamuogopa vipi? Yaani hebu niambie unamuogopa vipi? Au kuna usiri gani wewe na K2 hapa kati?
Kwa hamna usiri yoyote baina mimi na K2. Lakini kwa jinsi
Hivi yes, mnakubali vipi kuweka pia wanawake watatu chumbani? Hivi nawakuta wote mko chumbani maisha sana wanawake watatu wote.
kweli mwenzangu umenikumbusha. Kweli wanawake watatu katika chumba cha mwanaume mmoja. Du, mbona hili jipya jamani?
Na nataka kufahamu alikuwa ameambia muingie ndani chumbani mjifiche ama ilikuwaje? Maana sisi tumekuja bila kujali.
Hapana. Hapana.
Tulipojua kama ni chumba chake ni tukaamua kuingia ndani.
Hapana. Hapana jamani.
Hakuambia kama mjifiche.
Hajatuambia kwamba tujifiche.
Nyie tu mkaa mmekaa mmestarehe chumbani.
Hapana. Wakati mnaingia hivi tulivyoona ni nyinyi kwa upande fulani ndio hatukutegemea kwamba tutawaona.
Mkakimbia.
Ikatubidi tuondoke ndani.
Jinsi gani inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mmekubaliana na hali halisi. Wanawake watatu mkakimbia chumbani. Ina maana kwamba nyie tayari mshakubali kukontroliwa na huyu K2. Na wewe umesema kabisa kwamba haujapumbazwa akili unajitambua.
Hapana. Msimaanishe hivyo kwamba
Ah, basi nimaanishe mimi so na King Po TV. Mimi ndo nayemaanisha kwa sababu mimi nimeyaona.
ni kweli hata mimi mwenyewe ningekuwa katika ile hali ningeamini unavyoamini wewe. Lakini jaribu kunitafakari mimi mwenyewe kwamba chumba kimoja wanawake watatu, hiyo ni namna nyingine kabisa mnajua. Mimi nilienda kwa ajili ya kujificha kwa sababu sikutegemea kwamba nyinyi mnaweza mkaja.
Ah, yule mwingine
Yule mwingine sijui, nilimkuta mle mle ndani, sijui.
wewe unamkuta mwanamke mwenzako chumbani kwa mwanaume. Hata uzungumze chochote, ushtuki chochote kile.
Unajua?
Haya, ukuuliza basi kwamba huyu K2 ni nani? Ndugu wangu yuko hapa Sauda. Ah, huyu ni nani? Uliuliza?
Nilishindwa kumjua kwamba yupo ndani kwa sababu mimi huwa nikifika nafikiaga hapa sebuleni, nikifika nafikiaga hapa sebuleni, tunakula tunamaliza naondoka. Ndio maana leo kitendo cha kuingia tukamkuta yule mwanamke, nilikosa space ya kumuuliza kwamba yule K2 ni nani, sababu unaona varangati lilotokea hapa. Nilishindwa kuuliza, nilishindwa kuhoji.
Kwa kitu ambacho unatuficha.
Hapana.
Wewe kuna vitu vingi vya K2 unavifahamu. Ukweli ndio huo. Ila sio vizuri Zulfat.
Kweli jamani, hakuna ninachofahamu.
Au unapenda mimi kila siku ninavyoshika maiki kuzungumza na nyinyi kwa mambo ambayo kila siku yanajirudia rudia.
Mimi mwenyewe sipendi
Unajua kuna watu wengi wana matatizo. Watu wengi sana. Yaani hata pale nikikuonyesha simu yangu hapa. Hapa ngoja tu angalia missed call, uongee mwenyewe kwa sauti. Hizi missed call ziko ngapi? Niambie tu mwenyewe kwa sauti hapa ili ndio ujue kwamba missed call ni ziko ngapi. Soma mwenyewe hapa. Angalia hizo missed call zipo ngapi?
zote au hizi zilizoingia ingia.
Ah, wewe mwenyewe tu kama unaweza kuhesabu kwa yaani kwa haraka haraka tu.
12, 13, 14.
Na hizo ni bado ambazo
Na bado zipo nyingi sana.
bado ziko nyingi sana. Hawa watu wana matatizo.
Yeah.
Sasa mimi huwa siwezi nikafuata jambo lingine pasipo kwanza kumaliza sehemu moja na kuwa kama ni uongo. Ushaelewa vizuri? Na nyinyi ndio ambao mnatusababisha matatizo yanakuwa ni zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mimi naamini kabisa kama wewe ungekaa vizuri na Sauda, haya yote yasingekuwepo sasa hizi. Sasa kulikuwa na mambo mengine kwa kuzungumza na watu wengine wenye mambo yao.
Ni kweli. Ni kweli.
Najisikia vibaya kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilivichukulia ni simple, kumbe vilikuwa vipo serious. Kwa hiyo
Imagine kwamba Alidi pale alipo kazi ndo hivyo. Hana kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine, pengine labda kesho kesho kutwa akawa na sehemu yake ambayo anaweza akafanya kazi yoyote ambayo anaweza akafungua genge, anaweza akafanya kazi fulani fulani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na mimi itakuwa hivyo. Lakini hakupaswa abebeshwe mzigo mwingine ambao amebebeshwa kwa saizi wakati huu ambao alionao. Yaani wakati huu ndio alitakiwa akae. Sasa kama ni genge, anafungua genge lake kwa ustaarabu, anafanikisha mambo yake. Lakini wewe ukiwa kama mwanamke tena unakuja tena kumpiga tena kwenye kidonda, yaani wewe ulichokifanya kwamba ni Alidi kumpiga kwenye kidonda, yali bado kidonda hakijapona. Mimi nakulaumu wewe kwa sababu wewe unajua hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Hata kunipigia mimi simu basi bwana King Po, namba yangu sasa si inawezekana hauna, unaweza kumfuata hata Alidi au nani, King Po tafadhali. Kuna moja, kuna mbili, naona mwelekeo huu si mzuri. Kwa nini hata usingeniambia, tungesolve mambo mapema tu. Mbona mama tunamsumbua mama watu hapo saizi, ameacha familia yake. Mama ni mtu mzima. Kwa heshima yake tukaona da kweli vijana matatizo na nini. Lakini wewe mimi najua kabisa kwamba chanzo inawezekana ni wewe kwa ukubwa, kwa sababu ulivyoongea kwamba taarifa za awali zile za K2 kwanza kumletea vitu vya kula na nini, Sauda kwanza kujisikia kwamba anamtaka K2. Wewe unafahamu kila kitu. Kwani usingetuambia rafiki yangu Zulfat? Watu watakuwa nao ni mbaya sasa. Hata kama siku la tatizo lako, hata mtu kukusaidia itakuwa ni ngumu kutokana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaji present kwa watu. Na kwa sio vizuri. Hebu tuambie ukweli ambao sisi tu pengine sasa tu unaweza kutufungulia zaidi. Kwa tumwaze, usiogope. Na siku zote nakwambia mtu ambaye ana akili, si ndio kama nani? Mtu ambaye ana akili anastahili kusamehewa kweli kuliko mtu muovu muongo, na kwa sio vizuri. Mimi ukinidanganya najua unanidanganya, siwezi nikakusamehe kutoka moyoni mwangu, lakini ukanifungukia ukweli, bwana kweli kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi nikisema nakusamehe na kusamehe kweli. Hebu tuambie kitu gani ambacho unakifahamu kuhusiana na K2?
ni kweli kipo ninachokifahamu kuhusu K2. Kipindi ambacho Alidi alisharudi, tulikuwa katika familia ambayo ni furaha. Yeah. Kuna siku alimletea Sauda juice, akanywa. Alipomaliza kunywa, kile kikombe kilichobaki nilikuta vichenga chenga vile, yale maandishi ambayo mtu siwezi kuyaelewa. Nilikuta nikachukulia labda ni kawaida. Lakini siku ya pili katika kanzu ya K2, wakati anatoa hela, kwa bahati mbaya aliangusha ilizi K2.
K2 mwenyewe.
Yeah, niliona
Umesema kanzu ya Alidi?
kanzu ya K2 wakati anatoa ile hela kumpa Sauda, kwa bahati mbaya ile ilizi ikaanguka, akawa hajaiona. Mimi nikaiona, nikaiokota, nikampa, nikamwambia kidude chako hichi. Kwa hiyo akachukua kama advantage ya kunitishia mimi. Akaniambia endapo ukisubutu kusema kwa yoyote yule hichi ulichokiona, nitakusababishia hatari kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo nikajikuta amenizunguka kwa upande fulani, nikashindwa cha kufanya ni nini kwa haraka haraka. Akaniambia umeona kilichomtokea Alidi, sasa kile kidogo. Sasa
Naomba utulivu kidogo jamani hapo.
hebu fikiria, ndo ile hali aliyokuwa nayo Alidi, ni mtoto wa kiume akawa yupo vile chakala chakala. Sasa hiyo hali ndo ikukute wewe mwanamke, unakuwa chizi, unavua vua nguo mbele za watu, utajisikiaje? Kwa kweli alionitishia vile, alininyima amani, nikashindwa nini cha kufanya. Hicho ndo ninachokijua. Ni kweli hapo nimekosea.
Mama, samahani, naweza ukaja kukaa hapa. Samahani mamangu. Najua huko mbali na utakuwa umesikia haya mazungumzo ya dada yetu hapa. Sijui utakuwa umemsikia vizuri. Huyu ni Alikuwa ni jirani wa Halidi. Kuna sehemu alikuwa anakaa, hasa kule ndo alikuwa jirani, walikuwa ni moja kati ya watu ambao wanafahamu kabisa changamoto zote ambazo zilikuwa zikijitokeza. Na hapa mama umemsikia jinsi alivyokuwa amezungumza kuhusiana na kijana K2. Huyu anasema kwamba yeye alipata vitisho kwamba ukija kusema utakuwa mfano wa Halidi alivyokuwa. K2 ni mtu aina gani? Jinsi ambavyo nafahamu mamangu
K2 ninavyoona kama mganga wa kienyeji. Ndio maana huyu ameogopa vitisho.
kwamba kama ni mganga wa kienyeji. Kumtishia mtu kwa upande wako unaitafsiri vipi?
Kumtishia mtu yani sio vizuri. Yani sio vizuri kabisa. Maanake unavyomtishia mtu kwa baadhi nyingine lazima akuogope. Ni mbaya sana yani. Ni vibaya. Kitisho kikubwa yani hicho. Na sio kizuri.
Na mtu kama ulivyosema kwamba ni mganga, hivi mganga kumtishia mtu hivi kwa mtu wa kawaida katika
Mganga sio poa, maanake anaweza kukutishia na si, hana uganga. Ila anakutishia tu ili mradi umuogope.
kwamba mwingine hana uganga, lakini
Hana uganga ila anakutishia umuogope. Hana chochote. Mungu tu ndo anaojua.
una maneno gani ya kuweza kumwambia hapa? Maana amekiri sasa ukweli.
Mimi huyu tu namwambia asiogope, ila muamini Mungu. Mungu ndo mambo yote. Sawa mwanangu.
Sasa umeona sasa faida ya kuzungumza ukweli, Zulfat.
Nimeona faida ya kuzungumza ukweli, lakini naogopa sana. Yaani naogopa kwa sababu alishanitishia.
Wewe sisi usijali, kashakamatwa huko. Yaani wewe ndo hofu. Au hujaona nili askari?
Nimewaona.
Sasa unaogopa nini?
Wanisamee sana jamani, kwa sababu nimeficha kitu kizito ambacho madhara yake ndo yamekuja kutokea. Sauda ndo kashaingia katika penzi lingine tena. Kwa hiyo wanisamee. Mimi kama mwanadamu nilitishiwa na niliogopa.
Wewe kama mwanadamu ulitishiwa ukaogopa. Mimi nakusamehe kabisa, kiroho safi kabisa. Wala sina kinyongo.
Asante.
Na mimi pia nakutazama nao wakusamehe kwa moyo wote.
Inshallah.
Lishazuka tatizo. Unafikiria nini cha kufanya hapa? Kwa upande wako kwanza binafsi.
Kwa kuwa tatizo lishatokea, inabidi tupate mwafaka kulitatua hili tatizo, kwa sababu kama alivyosema mamangu, kila jambo tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tuna imani. Tumekutana na matukio mengi sana ya Halidi kuwa chizi, Halidi kuingia katika penzi na dada yake. Kwa kama huko kote tuliweza kuvuka, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamtegemea Allah kwa kila jambo, tutafika mwafaka na Sauda atakuwa sawa inshallah.
Tuambie sasa kweli kuhusiana na mwanamke mwingine. Hicho tu kimbakia.
Yule mwanamke mnayemwona pale ni mke wa zamani wa K2.
Mke wa zamani K2. Lakini anaishi naye.
Ali
Kwa hiyo Sauda ameolewa mke wa pili.
Sauda hilo halijui,
Yaani katika tafsiri sasa haraka haraka. Sababu hajamuoa yule.
hajamuoa.
Kwa ni kama mke wa pili yani. Mfano wa mke wa pili.
Ya, ni mke wa pili, lakini Sauda hajui kwa sababu hata kama ukimwambia akienda kwa K2 akimwambia maneno yake anamuelewa kwa sababu hayupo katika akili zake timamu. Kwa hata kama ukimwambia kwamba yule ni mke wa K2 wa zamani hawezi amini kwa sababu ni yupo katika hali ambayo hajitambui. Kwa kama nilivyokuambia, mimi nafahamu mambo mengi ya K2 kwa sababu mimi ni mchunguzi, mtu ambaye ninayepeleleza mambo ya watu Kichini chini, ndio maana nikaweza kugundua tabia ya K2. Na yule mwanamke niligundua, kuna siku nilimkuta yule mwanamke anafua hapa, nikamuuliza, akaambia mimi ni mke wa K2 wa zamani. Nikamuuliza kama mke wa K2 wa zamani, kwa nini bado upo sehemu kama hii? Anakwambia mimi na K2 tumetoka mbali, kwa hiyo tumeshirikiana vitu mbalimbali, kwa hiyo haiwezi ikawa kirahisi rahisi hivi mimi ni kumwacha K2.
Sawa, basi mimi nishukuru kwa muda wako. Naamini una muda kidogo wa kupumzika, upumzike kidogo, alafu chochote tutazidi kuwasiliana, sawa?
Yeah, mpaka kichwa kinaniuma.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Mfuatiliaji wa King Po TV, tulizungumza na Sauda na tukazungumza na mama, lakini pia tumemaliza na Zulfat. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Una lipi la kuweza kuzungumza? Comment hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa.